Shalom shalom, watu wa Mungu, nikaribisha kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, sehemu ambapo utapata uhai pia, lakini pia utang'ara na Yesu atakuwa ni msaada pekee kwenye maisha yako. Je, una kiu ya kujiua kisa maisha ya hapa duniani yameanza kuwa magumu, watu wamekukataa, au imefikia hatua mapenzi yanataka kukutoa roho? Inawezekana ni ndoa yako, ni bosi wako, ni kwenye biashara zako, ni kwenye huduma yako, au ni chochote unachokifanya, au ni waumini wako kwenye huduma. Sasa imefika level kwenye maisha yako, ugumu unazidi kuongezeka kuliko wepesi. Fanya haya haraka. Cha kwanza, jua yuko Mungu mbinguni anayeweza kukusaidia. Hicho ni kitu cha msingi sana. Binadamu anapofika level ya kukata tamaa, msaada pekee namba moja ni Mungu. Yesu amesema yeye ni mfalme wa amani, lakini pia amesema njooni kwangu nyote mlemewao na kusumbuka na mizigo, na mimi nitawapumzika. Lakini pia akasema tusijisumbue kwa neno lolote, maana yeye ndo msaada pekee. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 25 mpaka 34, utagundua. Kwa hiyo mimi nataka nikutoe wasiwasi. Ukianza moyoni mwako kufungua kwa ajili ya Mungu, magumu yanaanza kuisha. Kwa nini Mungu muda mwingine hatusaidii au tunaona msaada wake haupo? Kwa sababu tunakuwa na nia mbili. Tupo kwa Mungu mguu mmoja, mwingine nje, mwingine tunatafuta misaada ambayo iko nje au wanadamu tunawategemea. Lakini inapofikia hatua ukatoa maisha yako yote kwamba hakuna msaada mwingine na hakuna tegemeo lingine zaidi ya Mungu, kuna mambo yataanza kubadilika. Maana Yesu mwenyewe anasema njooni kwangu nyote mlemewao, lakini pia anasema pasipo mimi hamwezi neno lolote. Lakini pia anakuambiaje? Nayaweza mambo yote katika yeye antiaye nguvu. Kwa hiyo ukijua siri hiyo, hutochanganyikiwa na mambo ya dunia, bali utaanza kujua ipo njia, ipo nuru, upo uzima katika Kristo Yesu. Sasa wengi hilo jina tumeliona la kawaida kwa sababu tunalitaja kwa kawaida na kwa mazoea, lakini anza kulisoma vizuri. Ndio maana nimetoa video namna jina lilivyo, nguvu iliyonayo na mamlaka gani jina la Yesu limebeba, na kwa nini jina la Yesu lina nguvu. Hayo yote nimeyafundisha, yafuatilie, fuatilia vitabu vyetu, utazidi kupata vitu ambavyo hujawahi kuvipata dunia nzima. Lakini pia kitu cha pili unachotakiwa kukijua kabisa ambacho ni cha msingi sana, lazima ujue kwamba nafsi yako ndio itahukumiwa siku ya mwisho. Kwa hiyo usikubali kukata tamaa na kuiangamiza nafsi yako pale unapoelekea shimoni, na wakati humwamini Mungu au upo na hasira au upo na uchungu au hujasamehe, ndugu, unajichelewesha. Anza kuona vitu vyote ni kawaida. Anza kuwa mtu mpole. Si mpaka kila mtu ujibizane naye, si kila mtu lazima upambane naye, si kila mtu lazima upigane naye, si kila vita lazima upigane. Maisha ya mwanadamu anapogundua hilo, ina maana ataweza kuwa jasiri, ataweza kuwa mshindi. Kumbuka binadamu hapa inawezekana wanataka uangamie, lakini usikubali kuangamia na wakati yuko Mungu mbinguni anayeweza kutetea. Kwa hiyo anza kujua, anza kuelewa, nafsi yako isije ikaangamia. Kwa hiyo mpende Mungu, mwamini. Ndio maana Yesu akasema yafaa nini upate ulimwengu mzima lakini uteketeze nafsi yako. Usikubali kuishi maisha bila kumwamini Mungu na kumpenda na kutetea nafsi yako. Lakini kitu cha tatu cha msingi, lazima kwamba ujue wewe ni bora chini ya jua. Mungu amekupa neema isiyo ya kawaida. Ni kwa nini nasema amekupa neema? Ni kwa sababu amesema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa kama amekwambia kama nafsi, ina maana kumbe nafsi yako lazima iwe na ubora, lazima iwe na uthamani, lazima iwe inaamini kwamba Mungu yuko ndani yako. Na hapo ndipo na wengine utawapenda kama nafsi. Huwezi ukawa unajichukia alafu ukasema unawapenda wengine. Huwezi ukawa hauli vizuri, huvai vizuri, hujipendezeshi, huabudu, humtukuzi Mungu, humwamini Mungu, alafu ukasema unawapenda wengine, kwa sababu upendo unaanzia kwanza kwako, kwamba uko salama. Lakini pia ili upendo ule uje kuwa mzuri, lazima Mungu awe ndani yako, na Mungu akishakuwa ndani yako Utaanza kuwawazia watu wengine mema. Ndio maana moyo wa mwanadamu ni ubatili, unawaza mabaya. Ndio maana unaweza ushangae umemwona mtu hajakukosea, useme huyu namchukia, muona alivyovaa, na anavyotembea, hivi mbona anajidai, na hajakusemesha na hajafanya kitu chochote kibaya kwako. Maisha ya mwanadamu na mawazo ya mwanadamu ni ubatili mtupu. Kujifunze kumpokea Kristo awe ndani ya fahamu zako. Ndio maana maandiko anasema tukiweza kuteka fikra zetu zikamtii Kristo tutaokolewa. Lakini pia maandiko anasema kwamba tukiweza kurenew, Waefeso 4:5 akasema tukiweza kurenew mawazo yetu na fikra zetu zikaanza kumwamini na kumpenda Kristo, hapo ndipo tutaanza kuwa watu wakuu bora na watu wa thamani. Kwa hiyo jifunze kutengeneza ubora ndani yako, na usikubali kuteseka, usikubali kuumia, usikubali kuangamia, usikubali kuwa ni mtu wa uchungu, kutosamehe na majuto, eti kwa sababu mtu amekukosea, eti kwa sababu mtu amekusema vibaya, eti kwa sababu mtu amekurumba. Lakini Mungu au Yesu alisema hata kama wakikushtaki, wakikupeleka barazani, wewe usifikiri fikiri nini cha kujibu, maana Mungu atakuwepo, atakupa roho wake, ataweza kukusaidia. Mna mwingine upole ni ukimya. Kumbuka Yesu kuna kipindi alihojiwa na wakina Herode, akaamua akae kimya. Kwa hiyo ukijifunza wapi pa kusema, wakati gani, muda gani, na vitu gani vya kukaa kimya, utaishi kwa amani na furaha. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Musa alikuwa ni mtu mpole kuliko wote, lakini Mungu alimuinua na yeye ndiye aliyeweza kuona umbo la Mungu, na kuna ambaye aliwahi kuliona, ukiachana labda na jeshi la malaika lililoko mbinguni, lakini pia na Yesu mwenyewe, Bwana wa mabwana. Sasa kitu cha nne ambacho lazima ukijue, utakufa peke yako. Hakuna mwanadamu yeyote utaondoka naye. Kwa hiyo usipotengeneza maisha yako ukaanza kuwabeba watu, mwisho wa mwisho watakuhukumu wale watu. Maisha na safari yako, jua nafsi yako ndo itahukumiwa, itahesabiwa mema au mabaya. Kama utakufa mwenyewe, kwa nini umeachwa leo unatoa jasho? Kumbuka baada ya hapa duniani, mbinguni hakuna kuoa wala kuoana. Kila mwanadamu atahuishwa. Kusema hivyo sisemi usimpende mke wako au mume wako, mpende kupitiliza, kwa sababu usipompenda na usipomthamini, usipomtii na kumheshimu, moja kwa moja utaikosa mbingu. Lakini kama imetokea umeachwa na wewe si chanzo, basi tulia, mpokee Mungu, amini kwamba Mungu anaweza kukusaidia na anza kuishi maisha ya kumtegemea Mungu peke yako. Kwa hiyo using'ang'anie vitu, using'ang'anie watu, using'ang'anie watu ambao wamekukataa. Kumbuka inawezekana Mungu ana mpango na wewe. Kwa hiyo anza kuishi maisha ya furaha, anza kumtegemea Mungu peke yake, anza kumtukuza Yesu peke yake. Lakini mwisho kabisa lazima ujue ulikuja peke yako, na siku ya kuondoka utaondoka peke yako. Hakuna mtu siku ya kuondoka utamvuta atasema oh, tuende wote, mara oh, natamani tufe wote, tuzikwe wote. Huo wote ni uongo. Muda mwingine kwenye mapenzi wengine wanakuambiaje, oh, tufe wote, tuzikwe wote. Lakini siku umekufa, ndugu atakukimbia, watu watakukataa, wapenzi watakukataa, ndoa, mwanandoa wako atakukataa, na mwisho wa mwisho atasema bye bye. Kwa kama unajua hilo, basi hutozidi kuwa ni mhanga wa kujitesa na kusumbuka na wanadamu ambao leo wapo, kesho watanyauka kama majani ya kondeni. Lakini haya yanakufundisha usije ukaacha kuwa mtu mwenye upendo, kuwapenda maadui, kuwapenda majirani na kuwaombea baraka, lakini kuwaamini na kuwaweka ndani ya moyo na kuwategemea wao, hicho kitu kinaleta mtego na hicho kitu kitakufanya uangamie. Yesu anakupenda kuliko kitu chochote, na yeye ndo msaada pekee wa maisha yako. Nakupenda pia kwa sababu Mungu amenipa neema nikufundishe na nikupe na nikujulishe njia zake. I love you. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri, usiache kutafuta kwa ajili ya maombi na maombezi. Kama una changamoto yoyote, ni mtu ambaye umelogwa, umechanganyikiwa, huelewi uanzie wapi, vilema wanatembea, viwete wanasikia, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, viwete wanatembea. Lakini pia wenye umaskini wanakuwa matajiri, watu walioibiwa nyota, nyota zao zinarudi. Watu ambao wanateseka na magonjwa, magonjwa yote yanayeyuka.
Watu ambao wamekosa tamaa, wamekata tamaa na wamekosa mwelekeo, Yesu anawapa njia, na hapo utajua namna ya kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, lakini pia utaweza kugundua mambo makubwa kuhusu ndoto zako na maono yako. Lakini pia Mungu ataweza kukupa neema iliyopitiliza ya kujazwa Roho Mtakatifu, ya kujazwa vipawa, hekima, maarifa na matunda ya Rohoni. Kumbuka Yesu anakupenda na Roho Mtakatifu anakupenda na Baba kipenzi yupo kwa ajili yako, na mimi ninakupenda pia. In Jesus mighty name. Shalom.